Real stories.
Njeri, si imetosha sasa, si utavunjika shingo.
Wapi? Hata sioni kama itatosha, hata sijaendea bado blankets na duvet ya bro. Hata kuna naona kama hata itabidi tu nimeendea maji ingine.
Na mbona hivi leo? Si umetoka tu shule jana? Si hata angalau mtu huwa unapumzika, msichana wangu.
Kwani mam hujasikia?
Kusikia nini tena?
Ah, wewe Jerry, wewe washa. Sasa umetoka shule juzi, umekuja umeanza kushaganya mama yako na Kiingereza, Kiingereza. Asha nikuambia hakuna kitu hatujasikia. Sisi ni wazee. Tumesikia yote. We, hebu nisaidie wairo ya baiskeli.
Sasa wewe Gikonyo, bado uoga hujaiasha eh? Tangu lini ukakuja kuomba oilo huku? Mi sijui kwenye oilo iko na baba Njeri hayuko.
Haya, washa kuwa very serious. Jerry, hii ni shopa. Asha nikuambie, Nairobi imeingia, Mombasa ikaingia, Tanganyika. Si unajua Tanzania?
Tanzania.
Kulikuwa na matanga juzi ya huyu rafiki yetu. Nimeenda na shopa na nimerudi.
Wacha.
Hakuna kitu sijasikia.
Ai, wewe muongo.
Ni ukweli Jerry.
He, nyinyi sasa acheni niwaambie, eh? Unakumbuka mami ile ugonjwa ulikuwa unakaa ukituambililia? Corona before turudi shule. He, acha nikwambie sasa, imerudi na ubaya. Imerudi wave ya ngapi? Ya tatu saa hii. Serikali ilikuwa inatangaza, niliona kwa TV juzi venye hii corona inaua watu, viongozi wanakufa, mapasta wanakufa, walimu wanapatwa na hiyo ugonjwa. He, mami hata sijui naogopa. Alafu acha nikwambie, unaona corona, unajua nini mbaya nayo kabisa mam? Ni venye watu wengi wanapatwa nayo. Imagine hata kuna ticha yetu mmoja alipatwa nayo. Nilienda venye tumekuja nyumbani, hata hatujajua ako aje na venye alikuwa mgonjwa akipelekwa hospitali. Mam, hiyo ugonjwa nakwambia ni serious.
Lakini Jerry, hii si ni ugonjwa ya matajiri. Sasa sisi maskini tunaulizana nini na Cobra virus?
Ehe, Njeri, ninakupata, ila kabla TV yetu ikatike ikatwe, Kuna pasta nilisikia akisema ati ugonjwa ni ya watu wenye wako na pesa. Sisi watu hivi hivi hatufai kujali hiyo, hatuwezi shikwa.
Mam, acha nikwambie usisikize venye huyo pasta anasema. Hata hao mapasta wenyewe mam wanakufa na hiyo ugonjwa. Wote wanaangamizwa na corona. Acha sasa nikwambie mam, Hii corona venye iko ni venye unaona matajiri wako na pesa. Sasa wakikufa juu ya corona, habari zao zinatoka kwa watu. Lakini sisi maskini hatuna pesa, hakuna mtu anajua tumekufa, hakuna mtu sasa anatangaza. Hii ugonjwa inabeba maskini na matajiri wote kwa jumla, inaangamiza tu kila mtu.
Oh, na sasa ile chanjo umesikia imefikia wapi?
Mama mwenyewe hata mimi si eti najua, lakini si unajua tu kinga ni bora kuliko tiba.
Sasa nakupata. Na hii yenye unaita wave 3 ni kama corona ile ya kwanza. Na sasa nitafanya nini nisishikwe nayo?
Mam, corona ni corona tu. Wave 3 ni venye sahi imekuja mara ya tatu na ubaya. Imekuja tu mara ya tatu na ubaya, inashika watu wengi pamoja. Njia zile za kujikinga mam ni zile zile tu kama ile tu corona wakati wa wave ya kwanza. Kuosha mikono vizuri na sabuni. Ukitoka kwa nyumba unavaa mask ukienda kutangamana na watu. Mam ni usafi tu kwa jumla, kuoshaosha vitu na kuwa tu msafi. Lakini mam, ujue afadhali kukaa nyumbani. Mara nyingi kaa nyumbani ili usiende huko nje, usiende kupatana na watu juu hujui ni nani ako na corona na nani hana. Ni vizuri kutokutangamana na watu wengi saa hii.
Hii.
Na kama ni kali hivyo, simwache mimi nipeleke shopa nyumbani, alafu nijikaishe. We, bye. Bye.
Haya. Bye.
Oh. Sasa naelewa mbona umekuja na usafi mingi hivi. Na ninajua venye hii sekta ilikuwa imekulemea tu.
Mam, na wewe lazima tu utanichokoza.
Si ni ukweli tu.
Ukweli tu. Alafu mam, ujue si ugonjwa, ni virusi.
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 Ah, acha kunisumbua na hizo virusi zenu.
Ah, mam, virusi tu.
Bora tu mimi nijikinge, nisipatwe.
Filamu Mitaani.
Real stories.